Kila mtu akitaka kumaliza raundi.
Maugo anazingua kweli.
Hiyo ni ujanja ambao unatumika katika ngumi.
Na ni ruksa huu.
Upo ujanja huo unakusaidia katika mapumziko.
Cheka umeshtuka, imekubali ile.
Kubali pale umeota. Zimekubali pale.
Wakati huo tunasubiri refari waweze kutupa kile ambacho kinaendelea katika pambano hili ambalo kwa kweli ni moja kati ya mapambano ambayo leo halikuvutia, tofauti na mapambano yote ambayo yameanza katika mapambano haya yanafanyika uwanja wa Jamhuri. Lakini hizo ni highlights ambazo umeweza kuziona, Mada Maugo akiwa anapigana na bondia Jeilani. Natamani sana Masudi akimuuliza Mada Maugo kafanya mazoezi siku ngapi. Angalia kilichokuwa kinachotokea, kwa sababu kuna sehemu nyingi ulikuwa uoni ngumi, wanakumbatiana, wanarudi. Angalia hapo, tuhesabu hata dakika nzima hamna ngumi ambayo imeweza kuingia katika target kwa mbondia mmoja wapo.
Baba ile pale. Baba ile sasa.
Tumeona Mada Maugo imefika moja.
Moja hiyo ya Mada.
Ugo mbili.
Na Jeilani nani nimeona panchi mbili zimefika vizuri. Tuone waamuzi watatoa vipi.
Inawezekana
Haya, wakati waamuzi wanahesabu mpambano wa Msumari na bondia Maokola.
unaweza ukampa mzoefu.
Jaji namba 1 Chaurembo Palasa, yeye amescore 57 kwa 57. Judge namba 2 Judge Robert Kasiga, yeye amescore 58 kwa 56. Judge namba 3 Judge Ali Championi, yeye amescore 57 kwa 57. Ushindi kufuatana na matokeo haya na sare nyingi ni kwamba pambano ni sare, majority draw.
Sidhani kama ilikuwa kuna maamuzi yalitakiwa atoke tofauti na hapa, kwa sababu ni kweli pambano halikuvutia, kushikana kulikuwa mwingi.
Hakuna tofauti ya pale. Ni kweli. Kabisa. Sana kabisa.
Sidhani kama kuna bondia ambaye hata kaumia sura yake. Ashafu unacheka. Ashafu unacheka nini? Au wewe uyatake haya matokeo hayakuwa sawa?
Matokeo mimi nimeyapenda yote, yako sawa sawa. Yako sawa sawa kabisa yani. Hata waangaliaji wakiona yako sawa sawa kabisa yani. Siwezi kulizungumzia kinamna nyingine yani. Labda champion hapa tumuulize inakuwaje hapa ndugu yangu.
Hapana boss, tupie mpira mimi bwana. Huu ni sawa ni draw huu mchezo. Lakini kama kijana mbondia chipukizi unapigana na bondia ambaye ni mzoefu wa siku nyingi, alafu unatoka na draw kwa wewe, hamna kitu. Sababu ipaswa yeye ndio aoneshe mchezo mgumu, sababu yeye anacheza bondia mkongwe. Yeye ni kijana, bado ana nguvu, bado anastahili ni kuonesha mchezo mkali kama vile. Unafikiri enzi za Francis Cheka ambao wakati anacheza na bondia wazoefu kweli?
Huku ndio ulikoibukia wewe, ulipopata nafasi wakina Matumla, wakina nani, ulipokuwa ukiwapata mabondia ambao wana umri mkubwa, ulikuwa wewe unatembea nao.
Sasa ni kijana, alafu kijana anaonyesha mchezo mbovu kama vile, manake kwa kitu gani zaidi? Hebu sasa kijana aonekane yeye ndio aonyeshe mtu mzee, aonekane yeye ana nguvu, ana uwezo, ana akili ya ngumi. Sababu ukiwa na akili ya ngumi ndio unaweza kucheza ngumi mzuri. Sasa kama ukiwa unafanya kwa ajili sawa bwana. Tuangalie boxing inavyokwendea.
Haya, Masudi Jenye yuko pale na yuko na Mada Maugo, lakini pia yuko na Jeilani. Hebu tusikie wanaongea nini baada ya majigambo, na sasa wametoka ulingoni.
Naam, Patrick, nishaungana nao hapa mabondia wote wawili baada ya pambano lao kukamilika kwa sare. Aha, Mada Maugo, vipi?
Safi.
Watu wanasema bana kama umezeeka hivi.
Si umeona nilichofanya? Nilikuwa nacheza na bondia novice. Ana formula ya ngumi muda wote anainama. Kila unapofanya hivi kucheza na mabondia novice kama hivi ni shida. Kwa maana hiyo unapocheza na bondia asiyejua ngumi na wewe anakupeleka ucheze anavyotaka yani. Kwa maana unakuta game nimempiga, kusema kweli nimeshinda kwa point nimeshinda. Ila kama unavyoona majaji ndio wenye uamuzi wameamua kutoa draw, lakini Game nimeshinda.
Umeonekana kama unakumbatia sana.
Hapana, boxer nilikuwa nikimlenga anakuja chini. Sasa anapokuja mimi nacheza in fight, anapenda kucheza na mtu karibu. Sasa mtu anapokuja kwangu nashindwa kutoka. Mimi sio boxer wa kutembea, mimi ni boxer wa kupigana. Kwa maana hiyo muda wote nikirusha ngumi anainama. Ndio maana nimecheza kama novice, yani kama mtu asijua ngumi. Bado bondia ambao
Kwa hali hii kweli jimbo la Rorya utalipata?
2025 najua nitapata, kwa sababu ukawa ukijua, ndugu mtangazaji, mimi ndio ninayewakilisha kanda Ziwa, mkoa Mara na wilaya ya Rorya, lakini hakuna support ambayo nimewahi kupata katika viongozi wangu. Nimecheza karibia dunia namaliza, Urusi nimeenda, Ujerumani, Sweden, Denmark, nimemaliza duniani kote. Hakuna mjaluo aliyefanya.
Hivi hakuna hata ngumi moja imekuuma leo?
Hamna. Hakuna ngumi ambazo zote ni laini.
Zote zilikuwa laini.
Boxer alikuwa anacheza kwa kukumbatia, alikuwa anainama, nilikuwa nashindwa kucheza ngumi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka salama. Lakini maandalizi yangu kusema kweli ni hafifu, na nikisema hafifu unaelewa. Mimi sipati support kama watu wa mkoa Morogoro, Tanga na Mbeya ambao viongozi wanawasupport, lakini mimi nafanya kama mimi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mada Maugo huyo akizungumza nami akielezea yeye alikuwa anastahili kuwa mshindi hii leo. Mada Maugo huyo anasema alikuwa anastahili kuwa mshindi.
Mimi kwanza nimshukuru kabisa Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo na kufanya vizuri, lakini pia nimshukuru Kaike pamoja na Azam TV kuniweka mpambano huu. Kiujumla mimi nilikuwa mshindi kwa sababu Mada Maugo wamembeba kutokana na uzoefu wake, lakini mimi ni mshindi na watu wote wameona.
Wewe ni mshindi?
Na watu wote wameona.
Sasa hiyo ndevu ina maana gani hiyo? Hiyo.
Hii fashion tu ili isikatike ndevu.
Ah, okay. Hiyo ni fashion tu.
Ili ndevu isikatike.
Lakini mmeonekana kama mnakumbatiana sana.
Ndio mada mchezo wake. Nafikiri mechi zake nyingi ndio mada uchezaji wake. Anatumia nguvu kuliko akili. Kwa hiyo na mimi nilimtengenezea nguvu ili nisiende chini. Kwa hiyo mimi nasema wamempa kwa sababu ni bondia mkongwe, lakini imestahili kabisa mimi kuwa mshindi
Ulistahili wewe kuwa mshindi.
sana kabisa.
Mbona unazungumza hivyo kama meno yanapishana hivi ya ndani yanaenda ya juu yanaenda ndani au kwa huja nini?
Hapa kiujumla kwa bondia unajua sisi kidogo tunakuwa na fashion zetu binafsi, kwa hiyo nimekuwa mapengo
Pengo. Kwa ulikuwa umeyaficha kidogo.
ili niliweka kidogo, ila kutokana hajatulia vizuri ndio maana unaona kidogo. Kwa hiyo niwaambie mapromota wengine kwamba wanapoandaa game kwa sababu kwanza wananiharibu kisaikolojia. Nilisaini raundi 8, lakini nilijiandaa kwa raundi 8. Raundi hizi 6 ni wafurahishe wapenzi na washabiki. Raundi ya 7 nimkalishe. Lakini nakuta hapa wameweka raundi 6.
Wewe si ndo Simba wa Msamvu wewe? Sasa unawaambia nini kesho sasa watu wa Msamvu ambao unafanya nao kazi kila siku?
Mimi ndo Simba wa mimi, kwa sababu wapo washabiki wangu wameona kwamba Simba amefanya nini. Simba kwa kweli akutana na mnyama kidogo kama tembo. Najua tembo linatumia nguvu, linakata sana miti, kwa hiyo stamina yake kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo niwaambie washabiki tushikamane kama tulivyoshikamana mechi zote hizi. Lakini nimshukuru pia na RPC wangu, tushikamane na ulinzi uko salama kama ulivyoona, na nimefanya mazoezi kwa hiyo
Embu vaa meno yako vaa. Umeavua hapa watu wanaona wewe vaa.
haya anavaliwa kiujanja.
Ah, basi sawa, shukrani sana.
Haina shida baba.
Bana, mabondia wote wawili nilikuwa nikizungumza nao hapa, naelekea kwake Patrick Nyembela kuendeleza na matangazo kwa pambano linalofuata.